Tumaini ya ujambo ndugu mtazamaji wa vipindi vya AC Company TV Chaguo la Wengi. Leo tumepata nafasi kutembelea katika jiji letu la Uvira, mahali panapoitwa Mulongwe, ambapo tumekutanana na washoferi wengi zaidi sana, na hapa tunakutana na mkuu ambaye anasimamia kitengo cha parking hii ya Mulongwe, ambao watembeza gari pamoja na pikipiki wote wako hapa, na atatuambia nini ambacho kinachoendelea zaidi sana katika mtaa huu hapa Mulongwe, na atajitambulisha mwenyewe. Kama nilivyokuambia ndugu mtazamaji wa vipindi vya AC Company TV Chaguo la Wengi, tumekutana naye mkuu ambaye anasimamia parking hizi ambazo magari zipo pamoja na pikipiki, na hatakwenda kuduisha mambo mengi, atajitambulisha mwenyewe kwa majina yake. Jambo.
Jambo sana. Mimi naitika kwa jina la Mulemera, inspecteur wa parking hapa. Vraiment hapa tuko natumika kazi tuko natumika kwa usawa, lakini barabara hapa inatusumbua sana. Barabara inatusumbua kabisa. Tuko nalia wakuu viongozi watusaidie juu ya barabara. Mashimu ziko mingi, Kasenga, upite Kimanga ni mashimu na mashimu. Tunasumbuka kabisa. Kuona gari ziko nauza mataxe, maassurance, mavignette, macontrôle technique, chauffeur akuwe na permis. Kuona sasa barabara wanatuatilia sana. Njoo wakuu viongozi watuingilie mwa ile swali, bakamata tena hata zile mashine tena zikompakte tena bupya hii barabara, tuangalie kama sie tunaweza kuwa tunatumika tena vizuri. Kwa hivyo vraiment tuko nalala viuno, tunachoka sana, tunachoka kabisa. Njoo vile.
Na parking hii mumeunda tangu mwaka gani?
Parking hii iko depuis mbele, tangu époque ya Mobutu. Depuis 1990, 91, 92 hii parking tu iko. Mwanzilishi wa hii parking ni President Musambia, na njo titulaire wetu wa ATVI ni President Musambia, na mimi niko contrôleur wapo parking, no contrôleur en tant qu'inspecteur wa parking. Njo vile gisi ilianza depuis ku Mobutu 1990 mpaka leo tunaendelea mtransivile hivi hivi kabisa, vitu iko bien kabisa.
Na yeye mkuu yupo hapa au hayupo?
Mkuu kwa sasa tuko nasema iko Kalundu kuporo. Iko Kalundu kuporo ni ile mwenyewe mnaonaka iko na ile dinaki iko na pakiza mamindi analeta Kasenga ku mamile fulani fulani, kila mtu anayua Msambia na ile dinaki wanaandika Papa Mamusi. Njo president wa parking na njo president wetu wa ATVI.
Sasa ni kitu gani ambacho kimewafanya nini kuforme komite ya watu ambao mfanye parking hapa? Ni kitu gani ambacho kiliwasukuma zaidi?
Kama tuliforme comité, tuliona watu hawawezi ishi saa nyama. Watu tunapaswa kuwa na comité, juu ile comité ndio tutupatia nguvu. Kama tuko na malalamiko tunaipatia president, president naye anafikisha kwa eshelo zingine. Kama tuko na ile malalamiko president Msambia anabebaka pa kwa eshelo na banatusikiliza. Sasa gisi tulishamaliza kusema juu ya mashio barabara, ba fa tena ba compacter tena barabara bupya na njo vile.
Muliunda komite kwa sababu ya barabara au muliunda komite kwa sababu ya kuona gisi gani maisha yanaweza elekea mbele hapo kesho baadaye?
Hatukunda comité kwa sababu ya barabara, hapana. Tuliunda comité kwa sababu ile umoja, mmoja wetu anaweza akapata shida ili bila ya kuangaliliana mashida za vile. Ubia kama uko client alipoteza mzigo, anakuya tutafuta shi viongozi ya parking, tunakamata solution ile mzigo wake inapatikana. Ube kama uko mashari fulani na fulani uko nakogotana, shi peke tuko pale juu ya kusema ke tuwapatie jibu. Ndio maana tuliunda ile comité.
Na katika mwaka huu sasa, magumu gani ambayo mnaendelea kuyapata hapa katika mtaa huu wa hii parking yenu zaidi?
Kwa muda huu tuko na ile magumu hii ya mafuriko, vraiment tukaenda somba mamichanga pale Kasenga, tuko na zama sana. Jua kusema ke mafuriko iko mingi sana, lakini tuko nagombanisha tu vile, njoo hali na njoo hali ya inti tutafanya, tunateseka sana juu ya ile kwenda soma michanga ni kuzama njia mubaya ni magumu tuko vile, lakini tunasporte mashoki. Ndio wanasemaka ni kusporte mashoki. Kama tuko natumika kazi tuko na sporte mashoki, hakuna vya kufanya.
Na mnafikiria kuhatua namna gani kueneza pesa ambazo mnaombwa na mabosi zenu siku zinaenea au?
Bo kungamba mabosi par exemple huku mademi benu unaweza tumika selo kisi ulipata juu bosi akupatia clear bosi akupatia clear useme mtakutana naye barabara, hapana. Tunaenda tunachia magari ku parking, client akifika, ni wewe niko na course ya mchango, namsombea mchango kama nakupatia ile dollar, soit unaweza shindia ile course moja, unakunywa tu kwa rivira na unaenda nyumbani. Ube kama kazi iko unaweza piga course mbili tatu nne, una verser kama $50, $30, $25, $15, hatuna versement fixe. C'est là que ulipata na ndio utaverser.
Na ombi lako kuu kwa serikali unaweza kuwaambia nini watu?
Ombi langu kuu kwa serikali ni hii barabara batusaidie. Hii territoire yetu ya Uvira ni territoire nzuri, ni territoire inaingiza pesa. Tuko ku frontière ya Tanzania, Rwanda, Burundi, Zambie. Hii ni territoire ya kuprésenter zingine nchi. Bako viongozi anatuletelaga juu ya territoire yetu, lakini tuko ku frontière mzuri vraiment. Batengeneze barabara kutoka kudouane pa kuporo tu, njo kitu tunaliaka pa Uvira. Bakitutengenezea barabara kutoka kuporo pa kudouane, en tout cas tutajisikia tuko bien na sie malame tena mapane hatutakuwa napatapata tena kwa magari. Hiyo tu kabisa njo kilio yetu tuko nalia kwa wakuu viongozi watufanyie effort juu tu ya barabara na sisi tuangalie kama tutapumua. Ndio maana tuko tunasema viuno, tunalia viuno. Ba mama hivi wanaanza tuona sio shoferi hakuna nguvu tena. Juu barabara inatutesa na mashimo mashimo. Kila mtu anaona hiyo. Njo antuka vile tuko na nani.
Okay, tunakushukuru.
Ndio na mimi napashukuru pia.